Last week tulivyokuwa naangalia potential opponents, tulianza kufikiria pros and cons ya kila opponent, kuanzia Al Ahli Tripoli, kuanzia TP Mazembe ambao tuna uzoefu kidogo na Orlando Pirates. Ukweli ni kwamba Orlando Pirates is one of the best team kwenye mashindano. Tunaingia kwenye mazingira magumu kwa sababu they have had the highest number of goals, the best performances away, but mi naona kwamba Simba, ukiangalia historia yetu pamoja na Orlando, tunaweza kupindua meza. Na kazi inaanza next week Jumapili, uwanja wa Mkapa. We're ready, tuko tayari na tunajua kwamba we're going to make history. Ndio, kuna ukweli, bora tuiweke wazi. Kule nyuma alipata changamoto, ana familia kule, alipata changamoto ya kuhusu immigration, uhamiaji, na bado tunaitatua na tukifanikiwa atakuja na si. But kikubwa lazima tufate sheria za nchi na kuangalia kile ambacho uhamiaji wanasema. Ndio maana shughuli yote itaisha nyumbani. Sasa kila kitu tarehe 17, ile kazi ya away itakuwa ya kuzuia tu 100%. Tunamaliza shughuli tarehe 17. Kwa Tanga tunajiandaa, tuko tayari kwa sababu mechi ni kesho saa 10 na ni fantastic warm up kuelekea mechi ya kimataifa. Coastal Union ni timu ngumu, wana experience, wanatupa challenge, but kesho tutaona. Mimi naona kikosi chetu ukiangalia kile ambacho wameonyesha Jumapili, wako tayari.
CEO wa Simba Barbara Gonzalez, umesikia kwanza mwanzoni alianza kuelezea jinsi draw zile timu ambazo zilikuwa katika chungu cha kwenda kwenye robo finali, TP Englebert Mazembe na hao Orlando Pirates, na mwisho amethibitisha kwamba mtukutu Bernard Morrison hatoenda South Africa. Hivi vitu kidogo ni vya kinanilisi.
Wamesema bado wanaangalia utaratibu.
Wanafuatilia. Kwa hiyo mpaka muda ukifika kuja kufanya confirmation kwamba ataenda au hatoenda, lakini sasa hivi bado wanafuatilia kwenye mamlaka husika ili
Ilikuwa jamaa alikuwa amepigwa pini ya kuingia. Sasa iko hivyo na
Hivyo alompiga pini ni Kaizer au Chippa? Chippa United.
haya masuala bana ya kiuhamiaji haya ni
ofisi za uhamiaji haihusu
Haihusu klabu.
serikali haya.
klabu,
Okay. Unajua mwaka jana tulipoenda kwenye mechi dhidi ya Kaizer, tulikuwa naongea na wakina Mlamu, it was the same case.
Haya ni serikali.
Wakapambana, sijui Bernard aingie, wakashinda. Na safari hii Barbara anatuahidi hivyo, inaonekana ni kesi ngumu, haihusu mambo ya klabu wala hajashtakiwa na klabu na mamlaka husika.
Ngumu.
Kuna news zilikuwa reported wakati ule kwamba Bernard alikuwa anaendesha gari ambalo alikuwa ni uhalali, ilikuwa limeibiwa sehemu. South Africa hizo ni kesi za kawaida kwa sababu kuna magari mengi sana ambayo yanaibiwa, watu wanayanunua.
na hata huko inakuja mengi sana.
Inawezekana ana huko yanakuja mengi, inawezekana uhusiki na kesi kuiba wala nini, lakini umeuziwa gari la namna hiyo. Kwa hiyo unajua kinachoendelea kwa mujibu wa sheria hata za kwetu kwingineko. Lakini sasa ikaja na hiyo kesi ya overstay ambayo sina uhakika nayo sana, sababu Bernard ameondoka South Africa muda mrefu, sijui kama adhabu yake inakuwa ya muda mrefu, lakini whatever ni kwa aina mchezaji kama Morrison, kama alivyosema Barbara, inabidi wamalize mechi hapa.
Wakienda kule ni kuzuia tu. Lakini sasa tusange hizo hesabu hizo nako ni kali.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni kali sana.
Barbara ameongea kwa confidence, anawapa mashabiki confidence which is good. Huwezi kusema tunafungwa kuimalizia hapa.
Kwamba shughuli tunaimalizia hapa.
Kuimalizia hapa maana yake sio kushinda. Kushinda mabao mengi.
Mengi ya kutosha.
Ya. Na ni aina mchezaji ambaye watammiss.
Yes.
Watammiss kama matokeo hapa hayatakuwa mazuri sana kule, wangependa sana wawe naye.
Ya, na tutasema atamisi kutokana na Simba watamisi sana kutokana na performance yake katika hata mechi iliyopita ya juzi wakati wa nanili, uliangalia performance yake ilivyokuwa, ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tusubiri tuone kama kuna lolote la kubadilika kutoka sasa. Sasa zimebaki kama siku 10 tu kabla ya mechi hiyo kupigwa, si ndio?
Yes.
Yeah.
Bana, sasa tuiangaze ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Leo ndio.